Na mtazamaji, serikali imetakiwa kuweka mikakati kabambe kwa wanafunzi wanaosomea katika mazingira magumu au maeneo yaliyotengwa kimaendeleo ili kuhakikisha kwamba wanavaa viatu na kuzuia changamoto zinazolwakodolea macho kila mara wanapotembea miguu mitupu. Haya yanajiri wakati ambapo zaidi ya wanafunzi 1500 kutoka sehemu mbalimbali ya eneo la Tinderet na Aldai wamepokezwa viatu kama njia mojawapo ya kukabiliana na changamoto za funza na magonjwa pamoja na hatari ya kuumwa na nyoka. Katika kampeni inayojulikana kama Zero Barefoot, wadau wa elimu wamesema kwamba wanafunzi wengi wanaotoka maeneo magumu kimazingira hawezi kumudu kununua viatu na hivyo basi ni vyema kuwapa usaidizi.
Watoto wote wa Kenya mzima by the year 2030 hakuna mtoto Kenya anatembea bila viatu. Zero barefoot tunasema tunataka tulete dignity ndio watoto wote wafanane.
Proper footwear it's not just an issue of comfort. It is a health crisis, an education crisis, and a dignity crisis. Studies show that children who walk barefoot are at a significant risk of contracting parasitic infections like hookworms and soil-transmitted helminths.
Generally, this area is prone to mudslides. The children also suffer because they have to walk long distances to schools that are near them. So we have to give them these shoes to help them prevent jiggers, because the kind of soil that is here is a clay soil, and when it's very dusty, these children can actually get jiggers, which will affect their education.